Waefeso 4 kuanzia mstari wa kwanza.
Kwa hiyo nawasihi,
Kwa hiyo nawasihi
mimi niliye mfungwa katika Bwana,
mimi niliye mfungwa katika Bwana,
mwenende kama inavyostahili
mwenende kama inavyostahili
wito wenu mlioitiwa,
wito wenu mlioitiwa,
kwa unyenyekevu wote na upole,
kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu,
kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo,
mkichukuliana katika upendo,
na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho
na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho
katika kifungo cha amani,
katika kifungo cha amani,
mwili mmoja na roho moja,
mwili mmoja na roho moja,
kama na mlivyoitwa katika tumaini
kama na mlivyoitwa katika tumaini
moja la wito wenu.
Tumaini moja la wito wenu. Ngoja hapo. Baba uliyeziumba mbingu na nchi, wewe ni kimbilio tegemeo la maisha yetu, umekuwa mwaminifu, umekuwa mlinzi. Tunalitukuza jina, tunasema ni asante. Angalia, tumesoma neno lako, naomba ukatuelekeze jinsi upendavyo wewe, ili tupe ufahamu, tupe ulinzi, ili tukaweze kulielewa neno lako. Ni asante kwa maana utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unasikia hapa Paulo anasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, unaweza shangaa kwa nini anajiita mfungwa katika Bwana na ili hali labda amefunguliwa. Na tena hapa ameendelea kusema mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole wote na uvumilivu, mkichukuliana katika upendo na kujitahidi. Hiyo ni kujitahidi. Unajua kusikia mahali Biblia imesema kujitahidi. Haleluya. Na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukisikia inasema tujitahidi, usipoelewa utashindwa kwa najitahidi nini hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi niliye mfungwa katika Bwana. Kwa nini ajiite mfungwa? Ukishaokoka kuna vitu umefungiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukishaokoka kuna vitu umefungiwa kufanya nini?
Kufanya.
Kuvifanya. Ingawa watu wengine utawaona wanafanya na wanafurahia na wanacheka, lakini wewe utakuwa umefungiwa kufanya hizo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna siku nilihubiri hapa nikawauliza, vile tuliokoka silaha za kufanya dhambi tulitupa? Haleluya. Tulipookoka silaha za kufanya dhambi tunazo, lakini tunakaa wafungwa ili tusitumie vibaya hizo silaha. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunaitwa hapa sisi tulio na kifungo cha amani. Yaani wewe ni mfungwa lakini uko na amani. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe mwenyewe unafungwa tu, useme hapana, hii mambo ya usharati sita, mambo ya wizi sitaki, mambo ya vitina, lakini uko na mdomo wa kuongea vitina. Haleluya. Haujatupa mdomo kwamba kwa vile hutaki usharati, wacha utupe kifua cha usharati, ubaki ukiwa hauna. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuwa ni mfungwa. Mfungwa ni kwamba kuna maneno hawezi akafanya. Nitoe mfano wafungwa pale ambao wako Taveta prison. Wale wafungwa kuna vitu hawawezi wakafanya, wamefungiwa kule. Akitoka lazima awe na mlinzi ambaye anamfuata. Na sisi ambao sisi ni wafungwa wa amani, tukitoka tuko na Roho Mtakatifu anatufuata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa hawa ni wafungwa. Sisi sasa ni wafungwa.
Wa amani. Kifungo chetu ni kifungo ndio, lakini ni kifungo cha amani. Kwa vile tunaenda kubatizwa, tunaingia katika hicho kifungo cha amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujue, sasa unaenda kubatizwa, unaingia katika kifungo cha nini? Cha amani. Kwamba kuna vitu zingine haufai kuvifanya, na tuenende katika, yani kama inavyostahili wito wetu tulioitiwa. Na ndio maana nilisema kuna watu wako makanisani lakini hawajui ni nini wanafanya kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunaambiwa tuenende kama wito wetu. Lazima ujue kwa nini uko kanisani. Lazima ujue kwa nini umeokoka. Lazima ujue kwa nini unabatizwa. Hayo maswali lazima ni wewe ujue. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nakuta tuseme tukiwa katika maombi, kila mtu anaomba ombi lake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu yeye si mgonjwa, hawezi sema Mungu niponye. Haleluya. Lakini yule mgonjwa ataomba Mungu niponye. Huyu mwenye hana kazi atasema jamani, Mungu naomba kazi. Huyu mwenye ako na kazi hawezi omba apewe kazi, sababu tayari ako na kazi. Haleluya. Kwa hiyo kila mtu kuna kitu kimemleta wapi? Kanisani. Na nyinyi ambao mnaenda kubatizwa, kuna kitu kimesababisha ufanye nini? Ubatizwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unakuta hapa lazima tuangalie katika wito wetu tulioitiwa kwa unyenyekevu wote. Hapo kwa kunyenyekea ni Mungu awasaidie. Haleluya. Hapo kwa kunyenyekea, unajua kwa kutaja tu na mdomo ni rahisi, ni kunyenyekea. Ukileta mtihani utapita. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna watu wamejifundisha Injili kama Apolo. Apolo alijifundisha Injili kwa kisomo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alijifundisha Injili kwa kisomo, yaani yeye alikuwa anatumia kisomo kuhubiri. Na ndio maana alipofika mahali watu wa roho wako wakaangalia ujasiri wake, wakasema wacha tumuongezee roho. Bwana Yesu asifiwe. Sababu alikuwa anafundisha kwa usahihi mpaka akawashinda Wayahudi wakitumia maandiko, lakini anatumia nini? Kisomo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale tumeambiwa kila waliposikia wakamuita, wakaenda naye kwao, ndio wakamueleza kwa usahihi sasa wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe sitaki uende uanze kuenenda katika kisomo. Hakuna mtu atakupa mtihani. Haleluya. Katika Injili hakuna mtu atakupa mtihani. Mtihani utakuwa ni wa kwako wewe mwenyewe. Sasa hapa tunatakana tuenende kwa unyenyekevu wote na upole, kwa kuvumilia. Haleluya. Hapo kwa kuvumilia tena Mungu asaidie. Haleluya. Ukiongea, nilisema Injili kama hauko rohoni unaweza ongea tena uruke juu, lakini ukiongea ukiwa rohoni halafu unaangalia kuna vitu zingine unaambia uvumilie, unasema hapa nikaa nimeonewa. Haleluya. Kuna vitu zingine utaangalia ukiambia uvumilie, utaona hii vitu nikaa hapa nimefanya nini? Nimeonewa. Kwa sababu kuna jambo lingine si la kuvumilia ukiwa kibinadamu, lakini ukiwa rohoni utajikaza kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Mkichukuliana katika upendo. Bwana Yesu asifiwe. Upendo, unajua upendo, watu wanafikiria tukisema upendo tunasema mcheke. Haleluya.
Sasa mkiwa mahali mkicheka kwa pamoja, unasema aha, watu wanapendana. Kumbe mwingine anacheka, lakini huku ndani ukifungua hiyo roho, yani kila mtu atatoka mbio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mkichukuliana kwa upendo, na huo upendo ni jambo lingine ambalo si rahisi kusema, lakini ukiwa wewe umefundisha Injili kutumia kisomo, nakwambia itakuwa ni rahisi. Utasema tu ukiongea, lakini mimi niwaambia, mimi nikihubiri, hata mimi najihubiria. Sasa ile kitu natamka, naangalia katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kutamka tu naweza tamka chochote, niseme hapana, sisi tuliookoka hatutaona shida tena. Nikishatoka kanisani naenda kupambana na shida zangu. Haleluya. Hatutaona shida tena. Mjue ya kwamba haya maandiko tumeandikiwa kwamba hatutaona shida ni baada ya kutoka kwa huu mwili. Lakini ukiwa hapa, hey, utaenda tu kununua mboga kwa mchawi. Haleluya. Ukiwa hapa duniani utakuta dukani umeitwa na dawa, wapi umeitwa na dawa, kila mahali umeitwa na dawa. Wewe unafikiria unafanya na kazi zako, na kumbe si wewe, ni dawa imekuita. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ukiangalia maduka makubwa yale ambayo tunayaona yanaonekana, na wale watu wamedumu katika biashara, wengi mnawajua. Bwana Yesu asifiwe. Wengi mnawajua. Sasa ukisikia tunasema sisi ni wafungwa wa amani, tumefungwa kwa sababu kuna mambo mengine hatufai kuyafanya, ingawa tuna uwezo wa kufanya. Si ati hatuna uwezo, tuko na uwezo wa kuyafanya. Kama ni kuvuta bangi, niko na mdomo wa kuvuta bangi, lakini kwa vile mimi ni mfungwa, inabidi bangi niiweke kando, mdomo wangu ubaki wa kuhubiri na kukula chakula ambao kitashibisha tumbo. Haleluya. Niko na mdomo wa kukula mirungi. Ni mirungi ama ni miraa? Mimi hata sijui. Niko na mdomo, si wale ni mdomo kama huu huu tu, si ndivyo? Unakuta mtu amefurisha shavu hivi ni kama jicho linataka kung'oka. Haleluya. Nako sawa kabisa, tena anakula tu zikitokea huko, hata wewe hana shida. Wewe ukimwona unataka kutapika, lakini yeye hata hana shida. Kwanza kama unasafiri, yeye amekaa hapa na wewe umekaa hapa. Ya nga, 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 kwa hapo hata mata akikutemea hapo. Lakini huwezi toka kwa gari mpaka ungoje ufike mahali una. Haleluya. Kwa mdomo wa kukula mirungi ninao, lakini kwa vile mimi ni mfungwa wa amani, naambia mirungi kaa kaa.
Kaa kando.
Sababu hiyo nilikuwa kutoka Nairobi mpaka nyumbani, huo mwendo wote wa siku nzima lazima uwe busy. Haleluya. Na njia moja ya kuwa busy ni kukula mirungi.
Kuchonga.
Wanasema kuchonga. Haleluya. Sababu kila mtu hataki kulala, yeye anakula tu na bigiji zimejaa kwa mfuko na bagi yake hapo. Ni kung'ata tu kabigiji kidogo na kwenda. Tena hana haraka, sasa hataki iishe. Sababu mwendo ni mrefu. Dada, kutoka Mombasa mpaka kule ulikuwa unakula kilo ngapi?
Mi sikuchonga nikiwa kwa hii highway. Nikitoka Nairobi to Embu ndio saa zingine nilikuwa nachonga.
Amen.
Lakini niliacha.
Haleluya. Hiyo vitu tulifanya. Haleluya. Ndio maana tunataka tutoke huko. Tumeelewana? Sasa tuwe wafungwa wa amani. Tuanze kuchagua hii, nimefungwa hii siwezi kutumia. Nimefungwa hii siwezi kutumia. Kwa nini kitu kifanyika kijijini usikie ni pastor amefanya, kinalipukanga kijiji kizima? Kwa nini?
Hafai kufanya hivyo kama pasta.
Kama wale wanatangazwa kwa maredio, kwa nini pastor akifanya kunalikuwa na mlipuko mkubwa?
Akiwa pasta watu hawatarajii atafanya mambo ya mataifa.
Sasa unaona, lakini mlevi akifanya Huyo mlevi alipitia pale akafanya na inaishia hapo, na watu wanaendelea na shughuli. Hakuna mtu anafuatilizia. Lakini kusikia ni mchungaji, ni dada praise and worship, ni fulani ni fulani, unakuta wanalipuka kijijini, anashiriki wapi? Mchungaji wake anajua. Sasa wanaweka mchungaji pale na mchungaji hata hakuwa. Mimi labda niko shughuli zangu, mimi nang'ang'ana huko, labda hata niko mahali nahubiri, mwingine ananiongelea huyu mchungaji wake hajamfundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vile sisi ni wafungwa, tunapotoka katika kifungo kunakuwa na mlipuko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa vile ni wewe ujifungie katika hicho kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Usihubiriwe kwa kisomo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani neno la Mungu usielewe ukitumia kisomo. Elewa ukitumia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu neno la Mungu ukielewa ukipitia kisomo, inaonekana kuna mtihani mahali utaenda kufanya. Haleluya. Vile tulikuwa tunafundishwa Sunday school, alafu tunapewa mtihani. Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi? Tunajibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa tumeingia rohoni, sasa tunajifundisha mambo ya roho. Kwa hiyo tutakuwa wafungwa wa Kristo ili tusitende nini? Dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukikaa hivi, zile vifaa zote za kufanya dhambi tunazo. Haleluya. Hatujaacha. Kwanza mimi nikitoka Taveta mpaka kwetu nyumbani hizo siku zote nikichonga na nafaa ninunue kama kilo 5 hivi za mirungi na bigijini, ninunue pakiti moja. Haleluya. Pakiti kabisa.
Tano haswa.
Pakiti moja.
Kilo 5 ya mirungi.
Lazima kilo 5. Sasa kitambo ufike Nairobi ni siku nzima, utoke Nairobi ufike kule tena ni siku ingine. Sasa ninafaa kukula mara ngapi? Kilo ngapi?
Utakuwa mchongaji mzuri.
Haleluya. Sababu ni kwa bara kwa hata hujui ni nini kinaendelea. Kwa giza watu wamelala, mimi nakula tu.
Na kanusu. Mirungi yako na kanusu.
Haleluya. Kwa hiyo kuna mambo tumefungwa tusifanye nini? Tusiyafanye. Kwa hiyo unapoenda kubatizwa, ujue unaenda kujifunga kufanya hizo vituko zote. Utakuwa ukifika mahali ukikosea tu unasema, dada si umeokoka? Utakuta kumbe kuna watu walikuwa wanajua umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Dada si umeokoka, si ulikuwa umebatizwa? Kwani kuna nini? Jua tu hapa kumbe nimetoka kwa line. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ukitoka kwa line mwenye uliyeokoka, shetani anakuvamia haraka usipate ufahamu haraka. Haleluya. Anakuvamia ili usipate ufahamu haraka. Sababu unajua wewe ni mfungwa, kifungo cha amani. Haleluya. Mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Unajua kila aliyeokoka tunatakana tuwe na roho moja. Kwa hiyo wewe, mimi nakufundisha, hata usikie nani anahubiri, nataka uwe na roho ya kusikiliza neno la Mungu na kutafakari. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ukiwa katika roho ya kusikiliza neno la Mungu na kutafakari, kuna mambo mengine utayashinda. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishayashinda, hata wewe mwenyewe utakuwa unafika mahali ukianza kusikia mtu anakuambia, jamani dada niombee, chunga wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaona kuna watu wanaregarega pale wanafaa wewe waombee, anza kuchunga wokovu. Usiwe kama waombezi wa Eldoro. Haleluya.
Waombezi wa ndoa unawajua? Huyu kaachana na mume hapa akaenda huku akawa mtumishi na akawa muombezi na anajua mume wake ako pale. Huyu mwingine akaacha mke wake huko na akaenda huko akawa muombezi na watu wanajua tu mke wake ako pale. Haleluya. Unajua huduma yako inaweza ikapigwa kipigo kitakatifu na ukose kujua umepigwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Kipigani unaweza kuwa umepigwa, lakini wewe katika kupigwa hujui kama umepigwa. Haleluya. Sasa unajua watu wanajua kupigwa ni kupata shida. Je, umepata kamrembo kazuri, utajua kama umepigwa? Tutasema kumbe mimi sijazeeka, bado niko na mistari. Haleluya. Umepata baba kijana mzuri, kumbe hata napendeza, nafikiria niliolewa nikazeeka, kumbe bado nipo. Sasa hautajua hicho ni kipigo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwenye ako rohoni akiangalia hivi, anaangalia anasema, jamani, Mungu asaidie watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ujue kama wewe uko na tabia ya kufukuza wake, hata mtu akija kwako ndoa yake imeharibika, huwezi tengeneza, sababu ile roho iko ndani yako. Kama wewe umeolewa, ukaolewa, ukaolewa na ukaolewa, lazima uombe Mungu kabisa, usimame kwa msimamo, Mungu akuelekeze cha kufanya. Haleluya. Mungu atakapokuelekeza ndio utatoka katika kile kifungo cha dhambi uje kwa kifungo hiki tunaambiwa kifungo cha amani. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna baba mwingine aliniambia, sasa hii ni kanisa gani? Yaani aliambia mke wake aje ashiriki hapo, na mke wake akaenda kushiriki mahali mume wake anajua hilo kanisa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, mimi nilimwambia aje ashiriki Super Power. Sasa ameenda kule, angalia mchungaji mume wake ako sijui nini na nini, mke wake ako sijui nini na nini. Angalia praise and worship, angalia hati praise and unawajua praise, anaanza kunionyesha praise and worship wa huyo mahali mke wake ameenda kushiriki. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha kijijini wanajua. Mimi nafikiria ni mimi peke yangu nilikuwa najua, sababu niliona katika ulimwengu wa kiroho. Nikajua hata kijijini wamfani wanajua, lakini wamenyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unapoenda kubatizwa, nataka kile kitakuwa kinasomwa kijijini kisomwe kwamba huyu dada ameokoka. Haleluya. Tunataka tufikie mahali mtu akikuzingua na vitina, mdomo para para para, wewe unamsamehe na unasahau. Yeye akienda kulala anaonywa na Mungu. Haleluya. Ukuta anakimbia, dada jamani, jana nilipitiliza, naomba tu nisamehe. Ni kwani kuna nini? Jua tu ni Mungu amemuongelesha. Haleluya. Na ili ufike hapo, lazima uonyeshe Mungu kwamba umevumilia. Haleluya. Lazima ufanye nini? Uonyeshe Mungu. Si kuvumilia tu mimi. Unajua mimi unaweza niambia umevumilia, lakini ukipita kona hii ni kama umeenda kwa nyumba watu wamekosana. Mchungaji anakuja, mchungaji anakuja, anatoa vitu anaweka. Ni kama alivyo anaweka. Karibu mchungaji, karibu mchungaji, hapa tunaendelea vizuri, tunashukuru Mungu. Mchungaji anaomba pale, akishamaliza kuomba, akishaenda, unafikiria nilikuwa nimesahau. Ni vile tu mchungaji aliingia. Hebu inaanza. Halo? Inafanya nini? Inaanza. Vile tulishikilia kijana mwingine akifanya harusi. Sasa unajua sisi vijana si unajua hata nyumba kufagia huwa tunasahau eh? Tukakuta kwa vile alikuwa amechelewa. Kale alipika kaugali kake kama yai akakula kidogo, anakulia tu kwa sufuria. Sasa tukija Sasa tunaona tu sufuria tunasogeza tu na miguu. Unajua hutaki kuinama uonekane, unasogeza tu na miguu kwa huko kwa, atajua baadaye watu wakishaondoka. Ukifika hapa unausogeza, kuna mguu huko. Haleluya. Yaani hutaki kwamba watu waone hiyo kitu hakiko hapo. Kama yai kako hapo kwa sufuria na kaugali. Yaani alikuwa anakula kwa nimechelewa, akatoka mbio. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua tulikuwa tumemwambia ndugu, kwa vile wewe ni kiongozi wa vijana na hatuwezi kukwambia kwamba ufanye harusi kubwa, wacha tu tukusaidie. Sababu kwani ni nini? Tafuta keki na gauni pale, si tufunge harusi. Funge harusi ni nguo tu, ni kama umenunulia mke wako nguo. Akanunulia mke wake nguo na akaenda akaongea huko ukweni. Si tukamwambia chakula, si tunachanga chakula, tupige vigelegele, tukuweke kwa nyumba. Waje wenye wataongea waongee, waongee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uzuri tukapata rafiki akatoa gari. Yaani ukiona unaona hawa ni wadozi. Tunaambia jamani, gari yako vipi bana? Tunataka usaidie huyu kijana, hatutaki aokotane tu huko nje, kwa vile wameshaokoka. Yeye ameingia, ameanza, anataka kuoa sasa ile ameokoka. Wacha sisi tulioa kabla hatujaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulioa kabla hatujaokoka, lakini huyu mwenye ameokoka lazima tumshike mkono aenende vile wokovu unataka. Haleluya. Sasa yule tukamsaidia, tukamfungisha harusi. Haleluya. Ingawa walikuwa wameshakutana. Haleluya. Walikuwa wameshakutana, tukamwambia hapana. Oh, sasa watasemaje? Sasa nikifanya harusi alafu ajifungue baada ya miezi 6. Niambia sikiza, wewe ndio unajua. Haleluya. Wewe ndio unafanya nini? Unajua. Na tukafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo harusi ikapita, tena picha tukapiga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua kuna vitu zingine usipoangalia utamkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma 5. Hapo 5. Nataka tujue. Sasa unaenda kubatizwa ujue kuna vitu utakuwa umefungwa usivifanye.
Hivyo mfuateni Mungu,
Wewe uko wapi? Pale 4 verse 5.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja,
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote,
Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote,
aliye juu ya yote
aliye juu ya yote
na katika yote na ndani ya yote.
na katika yote na ndani ya yote.
Lakini kila mmoja wetu alipewa
Lakini kila mmoja wetu alipewa.
neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake.
Haleluya.
Kipawa chake.
Nataka usikilize vizuri. Haleluya. Hebu rudia huo mstari. Lakini soma polepole.
Lakini kila mmoja wetu,
Unajua kusema mbio mbio watu hawataelewa. Soma polepole.
lakini kila mmoja
Lakini kila mmoja,
wetu alipewa neema
yani lakini kila mmoja wetu alipewa neema
kwa kadri ya kipimo cha
kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
kipawa chake Kristo.
Haleluya.
Amen.
Sasa unaona wewe na mimi tuko na vipawa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa duniani hakuna mtu utakuta wako na kipawa kimoja. Ingawa tukiangalia katika mwili Tutajua huyu ni mchungaji na huyu ni mchungaji, wako na kipawa, lakini si hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unakuta hapa tunaambiwa, lakini kila mmoja wetu, sio sisi, lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Kwa hiyo wewe unapoenda kubatizwa, ile neema uko nayo na kile kipawa uko nayo, kuna kitu Yesu atakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Na atakupatia kitu chenye unaweza, hawezi akupatia kitu chenye uwezi. Labda unajua kuna kanisa mtu anatamani uongozi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akipewa hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana eh? Mtu anaweza pewa uongozi fulani ili aonekane tu yeye ni kiongozi, lakini akipewa hawezi. Lakini hapa Mungu akikupa, anakupa kitu chenye unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi akakupa kitu chenye uwezi. Kwa hivyo kila mtu anapewa kulingana na neema kwa kadri ya kipimo chake, karibu kipimo cha kipawa chake Kristo. Sasa unajua kila mtu anapita kwa kipimo. Kila mtu anapita kwa kipimo. Ndio unakuta mtu mwingine ako pale anabumburusha mapepo kweli kweli. Mwingine ako pale yeye ni mnyenyekevu tu. Hata ukimweka katika wachungaji unasema hapana, huyu si mchungaji. Haleluya. Kwa hiyo nataka wewe kipimo chako Mungu akupe kitu ambacho kinakufaa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akikupa kitu ambacho kinakufaa, huu ubatizo utakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Huu ubatizo utakusaidia tena vizuri zaidi. Utakuwa unakaa unasema kweli, tangu nibatizwe siku hizi naona maono. Tangu nibatizwe nikiombea jambo naona likitendeka. Tangu nibatizwe, wacha ule ushuhuda wa watu ati oh, nilikuwa sina gari nimenunua gari. Gari ni ya nani? Ni ya roho ama ni ya mwili? Hello? Gari ni ya roho ama ni ya mwili? Bwana Yesu asifiwe. Nataka ushuhuda wako kwamba ujulikane kijijini, uanze kuombea watu na kubumburusha mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambia mtu kitu akikosa kukifanya, anaenda anapata matatizo mpaka arudi aseme jamani, fulani alikuwa ameniambia hii. Haleluya. Yaani wewe unamueleza akatae. Usifikirie hata sisi tulipoanza uchungaji, usifikirie tulikuwa tunasema tu kitu watu wanakubali. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambiaje? Nilifanya uchungaji miaka 10 ndio mke wangu akajua nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Miaka mingapi? Naombea watu, watu wanakuja na wasaidia, wengine na waongoza wanabarikiwa, lakini mke wangu bado hajaona wokovu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujue ya kwamba kutakuwa na watu ambao ukiongea mwanzo mwanzo lazima watakupinga. Haleluya. Mwanzo mwanzo watakupinga, lakini Mungu akiendelea kukuongoza utakuwa unasema kitu wakipinga kinatokea kile wewe ulisema. Unaongea kingine wakipinga kinatokea kile wewe umesema. Unaongea kingine wakipinga kinatokea kile wewe ulisema. Watafika mahali usaili utaongea sema sikizeni. Unajua huyu kuna siku alisema hivi kikatokea, akasema hivi kikatokea. Hata hiki chenye anaongea kuweni makini. Unajua hapo sasa wameanza kujua. Wameanza kujua. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine kwa vile ameambiwa aseme na Roho Mtakatifu, anaanza nikisema watanionaje? Alafu unaacha kusema, unaharibu kipawa yako. Haleluya. Unafanya nini?
Unaharibu kipawa chako sasa. Sababu najua, tuseme tu tutoke rohoni tuje mwilini. Katika watoto kuna mtoto ukisema tu nataka mtu nimtume dukani, ndio amekuja hapa, ni mimi nitume, sawa. Kuna mwingine nataka mtu kutuma fulani, njoo nikutume dukani, anakaa huko mpaka unarudi unasahau kama ulikuwa unataka kutuma mtu dukani. Haleluya. Sasa wewe kama mama ukitaka mtu akuendee haraka, la yupi utatuma?
Ni yule ambaye ako tayari kutumwa.
Haleluya. Kwa hiyo utatuma yule ambaye ako tayari kufanya nini? Kutumwa. Sasa na wewe katika roho upewe ujumbe ukose kupeleka, utaongezewa. Na ule wa kwanza hukupeleka, utaanza kusema aha, mimi naona mtu ananiombea vibaya. Kitambo nilikuwa naonyeshwa. Je, ulikuwa unaopeleka ujumbe? Haleluya. Ulikuwa unaonyeshwa sawa. Je, ulikuwa unapeleka ujumbe? Ama ulikuwa unaangalia mtu sura unasema huyu ataelewa kweli? Ata nini huyu mtu hata nielewa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nakuta ili kipawa yako ikue, ukitoa unabii unaambia kwenda huko na maroho yako ya utambuzi. Haleluya. Ukitoa tena kwenda huko na maroho yako ya utambuzi. Mimi niwaambia kukiwa na maroho ya utambuzi na furahia. Huwezi kuwa mwenye dhambi kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi sasa kama mchungaji nikae kwa maombi kuombea huyu mwenye ako na roho ya utambuzi. Sababu nataka anieleze kanisa liko vipi. Bwana Yesu asifiwe. Na saa ile nitamuombea atafika mahali hekima ya Mungu itaingia. Sasa akitoa unabii utakuwa unabii umesimama. Akisema ni jambo hili linatokea. Bwana Yesu asifiwe. Usipojua kufikiria na kuomba Mungu, unaweza pewa unabii ukakuchanganya. Bwana Yesu asifiwe. Kama unabii nilipewa tukiwa kwa kile kinini cha mabati. Mtu alitoka kaniambia, jamani, nimeonyeshwa tumehama. Tumehama. Tutahamaje kwa uwanja wa Super Power? Bwana Yesu asifiwe. Nimeonyeshwa tumehama. Mwingine akaona kwamba nimeonyeshwa kanisa, tunaambiwa kanisa limefungwa. Sasa najaribu kutafakari. Lakini kwa haraka nilijua ya kwamba pale mahali ndio mahali tulizindua madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pale ilikuwa sasa ndio mahali pa madhabahu. Sasa Roho Mtakatifu aliona hiyo madhabahu jengo iko karibu kuanguka, sasa tunafaa kuhama. Na vile walionyeshwa maono ya kuhama, ndio nilianzisha hapo. Haleluya. Sijui mnanielewa? Baada ya kuniletea maono kwamba tumehama, sasa nikafikiria tunahamaje? Nikaenda kuingia kwa maombi. Nikakuta pale ndio paliwekwa wakfu kwamba ni mahali pa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Roho wa Mungu anasema tuhame. Na aliposema tuhame, tulianza mjengo bila shilingi. Bwana Yesu asifiwe. Nachukua simiti hapo, tunapanga panga mawe. Oh, mliona tunapanga panga mawe hapo chini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa amesema tuhame, na sisi tuanze kukaa, tuanze kurekebisha. Aliposema tuhame, sasa ile upepo iliangusha, nilisema hii siamshi. Wacha ikae hii hivyo, sababu nikisema turekebishe nitakuta mtu anisaidie kurekebisha shida. Halo. Nikasema wache, si tulibomoa juzi Niliacha ikae hapo. Mwingine akaniambia, vijana wa Eldoro watakubeba mabati. Nikamwambia mabati si yangu, ni ya Mungu. Wacha wabebe.
Wabebe.
Walibeba.
Hata kipande kimoja hawakubeba.
Haleluya. Yalikaa hapo mpaka sisi wenyewe tukabomoa tukaleta hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukifuata unabii wa Mungu Utakusaidia kujipanga mapema. Sasa angalia, tuliambiwa tunahama, hapo hapo tukaanza mimi nikang'ang'ana, tukaanza mikakati ya kuhama. Bwana Yesu asifiwe. Tumehama. Sababu hatufanyii ibada hapo tena. Na tumebomoa hicho kitu. Vile mwingine alisema imebomolewa, tumebomoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika kipawa na neema yake Kristo utakuwa unapewa ujumbe kulingana na kipimo chako. Haleluya. Ndio maana ukiona maono uone yanakutatiza, Mungu atakuletea kitu ambacho kitakusababisha uelewe angalau maono. Ingine utaota tu uone, hii hata hakuna haja nimsumbue mchungaji. Hii ni yangu tu, hii namalizana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Hebu tusome hapo chini tumalizie. Tulisema hii si nini vile. 8.
Hivyo husema,
Hivyo husema,
alipopaa juu aliteka mateka,
alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa.
akawapa wanadamu vipawa. Basi neno hilo
Basi neno hilo alipaa,
alipaa, maana yake nini kama siyo kusema kwamba
maana yake nini kama kusema sio kwamba
yeye naye alishuka mpaka pande
yeye naye alishuka mpaka pande
zilizo chini za nchi?
zilizo chini za nchi?
Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu
Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu
sana kupita mbingu zote,
sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote.
ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa mitume,
Naye alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu,
wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu,
kwa kusudi ya kuwakamilisha watakatifu,
hata kazi ya huduma itendeke,
hata kazi ya huduma itendeke,
hata mwili wa Kristo ujengwe,
hata mwili wa Kristo ujengwe,
hata na sisi sote tutakapoufikia
hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani
umoja wa imani na kufahamu sana mwana wa Mungu,
na kufahamu sana mwana wa Mungu,
hata kuwa mtu mkamilifu,
hata kuwa mtu mkamilifu,
hata kufika kwenye cheo cha kimo
hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
cha utimilifu wa Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona pale alipopaa ndio aliteka mateka kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akatuachia sisi nini? Alituachia nini? Jamani, alituachia nini?
Vipawa.
Alituachia vipawa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa ametuachia roho hapo. Haleluya.
Hii ni Roho Mtakatifu, kumbe niko mbali.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unajua Roho Mtakatifu tuliambiwa ni msaidizi. Haleluya. Yaani kipawa, sio nisitumie lugha gani, Mungu anisaidie. Haleluya. Kipawa basi. Kipawa ni kama wewe umeenda kujifundisha kazi. Sasa umeenda kujifundisha, hebu nitajieni kazi moja yenye lazima uwe na certificate. Walimu. Tumeelewana? Kazi nyingine daktari, ya.
Daktari.
Sasa sikiza, kuna mwingine amepewa kipawa cha ualimu, mwingine amepewa kipawa cha udaktari. Hivi vipawa vinafanana?
Havifanani.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanahudumia kina nani?
Wanadamu.
Wanadamu. Lakini vipawa ni tofauti. Sasa ukiona hii, Mungu alipomtuma Yesu na Yesu alipopaa alitupa hizo vipawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiongozwa na Roho ndio utajua kipawa chako ni kipi.
Sasa hapa alipokuwa akiteka, aliteka wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Swali nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua, alipoenda chini aliteka mateka vitu vyote vya duniani ambavyo vinasumbua mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana aliingia chini kuteka mateka vyote ambavyo vinasumbua nini?
Mwanadamu.
Mwanadamu. Akatupa uwezo wa kuamua tufanye ama tusifanye. Haleluya. Na alipopaa juu alienda mpaka mbingu ya mwisho ili shetani asipate nafasi ya kutugandamiza. Bwana Yesu asifiwe. Si tumeelewana? Yeye alipaa wapi? Kwenda juu, akapita mbingu zote ili shetani asipate nafasi. Ili ukiomba maombi yako ukiwa rohoni, hakuna mwenye atazuia hapa, lazima itamfikia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shetani chenye anatumia mawazo yako. Ukianza kuomba, mtoto anakuvuta hivi, unaanza kuangalia mtoto, kwani kuna nini? Tayari umeshatoka kwa line. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeelewana? Sasa ile tunaenda kubatizwa watu, kuna wale watapewa vipawa. Haleluya. Alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mwalimu na mchungaji ni vitu viwili tofauti, na mwinjilisti. Hao watu wote nitakana wakae kwa kanisa moja. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Hao watu wote watano wanatakana wakae kwa kanisa moja.
Moja.
Sababu kuna kazi ya mwinjilisti. Mwinjilisti akishafanya, akishaleta kanisani, mchungaji anaanza kuganga ile mioyo. Yaani mchungaji, kuna watu wao ni wainjilisti lakini wanajiita wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mchungaji, we nafundisha siri, nitakana mnilipe. Haleluya.
Pesa ngapi?
Utalipa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Sikiza, mchungaji ni mtu wa kufanya nini? Wa kuganga mioyo. Tumeelewana? Na mtumishi ambako na roho ya uchungaji, kila mwanadamu anataka tu amueleze siri yake yenye hajawahi eleza mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye ako na roho ya uchungaji, utakuta watu, mtu anatoka kwa mtumishi wake aje amueleze yeye shida. Kwa nini? Mtumishi wake anaweza kuwa ni mwalimu, si mchungaji. Tumeelewana? Mtumishi wake anaweza kuwa ni mwinjilisti, si mchungaji. Mtumishi wake anaweza kuwa ni nabii, si mchungaji. Mtumishi wake anaweza kuwa ni mtume, si mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua mchungaji ni mtu ambaye unakuta anaelezwa vitu vya siri. Watu wamekosana huko bedroom, mchungaji ataambiwa. Haleluya. Na huyo mtu anaeleza mchungaji ataridhika kabisa na atamueleza kila kitu kilifanyika. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Hiyo ndio kipawa ya uchungaji. Lakini ukikuta wewe ni mchungaji na hakuna siri unapewa, jua inaonekana mimi niko mahali fulani ambapo sielewi. Bwana Yesu asifiwe. Ama ukiwa mchungaji, mtu akikueleza shida na ukose kupata suluhisho, jua kipawa yako si cha uchungaji.
Ama unaelezwa unaenda kupiga umbea.
Ama unaelezwa unaenda kupiga umbea. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa kwamba wewe hujafikia hapo kuwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini ukiwa mchungaji, mtu yeyote anaona tu, nikimwambia fulani atanisaidia. Kwa atakuja na zile siri, anakuja kukwambia. Na utakuja mtu kama mchungaji, anaweza utakuta anaweza kaa mahali watu wamemsurround tu, hakuna kitu anawapa. Huyu anauliza tu kaswali anajibu, huyu anauliza kaswali anajibu, anauliza kaswali anajibu. Mpaka unakuta masaa imefanya nini? Kwa nini wale wengine hawaulizwi hayo maswali? Haleluya. Kwa nini hawaulizwi? Sababu kuna nafasi yao hawaijui. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana hapo eh? Kwa hiyo mwenye ako na kipawa cha uchungaji, kama watu wamegombezwa kule, yeye akiwakuta anawakusanya. Ni kama ng'ombe, ukienda pale saa hii jioni pale junction, kila mtu anachukua ng'ombe zake pole pole, anazipiga, anazielekeza tu pole pole, na ng'ombe zinajua nyumbani ni huko, wale zinaelekezwa tu zikienda. Lakini chukua fisi aelekeze hizo ng'ombe, uone vile zitakimbia, hata zingine zinaenda huko, zingine huko, zingine kule. Haleluya. Sasa katika hizi vitu zote lazima wewe ujue yako ni ipi. Bwana Yesu asifiwe. Mitume ni mtu ambaye yeye ni mtu wa jangwani kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Mtume ni mtu anakuja mahali kama Eldoro, hakuna hata dalili, na anaanza tu kichaa kichaa tu hivyo, anaanza tu kichaa kichaa hivyo. Mwisho wa siku amepata watu wawili, watatu, wanne, watano, amefungua kanisa. Sisi tumeelewana? Huyo ndio mtu. Na mtume haangalii ni watu wangapi. Akishaweka kanisa kwa wale watu amewahubiria, anatafuta mmoja ambaye ameelewa neno zaidi, anaambia we baki hapa, wacha niende nitembee.
Sasa
Kizungu ndi apostle.
Ndiye apostle.
Baba, kwa mfano akina Paulo na Apollos, si walikuwa ni mitume?
Wao ni mitume, na ndio maana unakuta kwa vile yeye ni mtume alikuwa anakaribishwa tu mahali popote.
Popote tu,
Mtume anakaribishwa mahali popote, lakini mchungaji lazima nikae hapa kanisani.
popote, Kungojea washirika.
Haleluya. Ningojee wenye wako na matatizo niwaelekeze, niwafundishe kwa upole, kwa unyenyekevu waelewe.
Na kwa upendo.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa? Na mchungaji lazima awe na ufahamu wa kuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiwa na ng'ombe yako, ng'ombe anakuambia mimi naumwa. Kwa nini wanadungwa mashindano? Na ng'ombe hajasema kama anaumwa.
Si wewe mwenyewe kama wewe ndio mwenye ng'ombe ama unamhudumia utamuobserve.
Miss Great ni apostle.
Kama Agnes ni apostle. Kama ni ng'ombe yako usha observe, unaona huyu ng'ombe anatoa maziwa lita 10, mbona leo ametoa lita 4? Kwa mfano ama ukimwekea chakula unaona hali vizuri, unamuobserve unaona ana mabadiliko, ni kama anaumwa.
Unaenda kuita daktari, anaumwaje?
Anampima pima eti ana pneumonia, ati ana TB.
Ng'ombe ako na TB.
Unashangaa.
Haleluya. Kwa unakuta kazi ya mchungaji saa ile anaomba, lazima aombee kila mtu ambaye ako hapo kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Akishawaombea, saa ile atakuja kanisani, kuna vitu Mungu atakuwa amemuonyesha kwa ajili ya hao watu ambao amewaombea. Sasa akisimama, hata akianza kuhubiri, hata hubiri mafundisho ambayo yako nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakuwa na hubiri, anasema huyo ni mimi, nataka Mungu anisaidie. Huyo ni fulani, nataka Mungu anisaidie. Huyo ni mimi, nataka Mungu anisaidie.
Ukianza kuomba, kila mtu anaomba vizuri akijua anaomba nini. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wanaitwa wachungaji. Lazima ahakikishe kama ni kuku, hakuna githeri hapo. Tumeelewana? Kama ni kuku, akiwa mgonjwa anajua huyu kuku ni kama, yani ni mtu anaangalia. Haleluya. Ni mtu anaangalia mtu kwamba huyu dada tangu aingie hapa, mbona sioni maisha yake ikibadilika? Ni kama huyu ng'ombe tangu nimununue, mbona sijaona mabadiliko? Haleluya. Lakini hao wengine wanakuja tu wao wakishaongea ikishatoka ile to tukutane tena ile siku nyingine. Lakini mchungaji lazima achunguze kila mmoja. Huyu kwani shida iko wapi? Aulize Mungu, mbona huyu tangu siku ile simuoni vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya mchungaji ni moja. Ndio maana niliwaambia hapa, hata kama huna sadaka njoo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nione leo hujatoa sadaka, kesho hujatoa sadaka. Unajua nitaenda, sitakuuliza wewe mbona hutoi sadaka. Mimi nitaomba Mungu, nimwambie Mungu, yule dada hujambariki karibu hizi siku zote hajatoa nini? Sadaka. Inaonekana hata kwake nyumbani kukula ni shida. Haleluya. Sasa nitaanza kukuombea hata bila kukwambia na kuombea nini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na nikianza kukuombea utakuta Mungu amekuinua. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana uliona yule mwingine alisema alipokuwa na ng'ombe yake inaenda kunywa maji, sasa ile anapeleka akakuta mwingine naye anaipiga anaipelekea kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Naweza kuwa ninahubiri, sasa ile umeshika mita, mtu akaongea kitu akakutoa kwa line. Bwana Yesu asifiwe. Akakutoa wapi? Kwa line. Sasa ukawa ulianza vizuri lakini mwisho umemaliza vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na watu wengi wako na wachungaji ambao hawezi wakamweleza siri. Haleluya. Yeye anasema wacha niombe tu, wacha niombe tu, wacha niombe tu. Sasa atafika aombe 5, atashangaa. Sasa ile kumeharibika kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu wanaomba, lakini lile ombi wanaomba wamekosa ushauri. Haleluya. Si ati watu hawaombi, wanaomba lakini wamekosa nini? Ushauri. Ushauri unaweza toka kwa mchungaji ili amwambie mchungaji, nimeombea hili jambo muda mrefu, sioni breakthrough. Mchungaji naye mchungaji aingie aanze kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue ya kwamba kanisa la kweli likikanyaga mahali halibariki tu washirika, linabariki mpaka wale wenye wako around. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia mimi nilipokuja hapa, mapaka yalikuwa hapa ambayo sijui yako na nini, yanaanza kulia usiku kama watu. Haleluya. Hiyo ilipotoka kulikuwa na vitu ilikuwa inapita hapa juu. Haleluya. Ikatoka. Kwa hiyo unakuta watu wameanza kulala sababu kanisa limekuja karibu. Karibu. Ukitaka kujua kanisa linaongozwa na Mungu, angalia mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Sio kanisa liko hapa, mganga ako hapa.
Na klabu iko hapa.
Haleluya. Kanisa liko hapa, kilabu iko hapa. Haleluya. Sasa ile unahubiri watu wametulia kwa neno, mnasikia matusi kwa kilabu huko. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu angeniweka hapo karibu, Ningeletea Wakenya wa vilabu shida sana. Yaani mimi nahubiri na niko kanisani nasikia mambo inatoka kwa kilabu. Wakinyang'anyana wasichana huko, ati mimi niko hapa kanisani nawasikia. Tukiwa kwa kesha mimi nawasikia wakipiga muziki wao pale. Yaani hiyo ningesema kwanza Mungu naona niko peke yangu. Haleluya. Na mwenye angekuja kufungua hapo karibu.
Shida si mwenye klabu. Shida ni huyo mwenye anaongoza hiyo kanisa. Maana ingekuwa kweli kanisa la Mungu, kweli linaongozwa na Roho wa Mungu, hata huyo mwenye klabu ataifunga bila kuambiwa.
Mimi nadhani mnafikiria huyu mwenye klabu angefungua tu na magonjwa muingie. Aende akose kupona. Akienda kwa maombi aambiwe wewe umemkasirisha Mungu, umefungua kilabu karibu na kanisa lake. Kumbe hiyo ndiyo shida. Mnakuja mtu anafungasha. Kama mwenye alifungasha, mwenye alikuwa hapo. Alifungasha na akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Sababu siwezi hubiri nikisikia harufu ya pombe. Sasa kama mlevi ameingia kanisani, akisikia hii harufu hata anaweza toka ajifanye anaenda kujisaidia, aenda akaonje. Ndio aje saa akija alikuwa asemi amen. Sasa ameingia, ukisema Bwana Yesu amen, amen, amen mchungaji. Sasa ameongezea. Mimi nafikiria nini, kumbe ameenda kula akaongea.
Akaongeza.
Haleluya.
Amen.
Lazima tujue Mungu anataka tufanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila mmoja kaa makini katika neno la Mungu. Haleluya. Kila mmoja kaa makini katika neno la Mungu.
La Mungu.
Na ujue ya kwamba kila mtu atapewa kipawa kulingana na neema yake Kristo. Haleluya. Na hapa kutakuwa na vipawa ambao vimegawanyika, ili kanisa la Mungu lifanye nini? Lijengwe.
Lijengeke.
Bwana Yesu asifiwe. Nabii atoe unabii, kuwe na mtu wa kupambanua ule unabii, mtu aongee kwa ndimi, mwingine aanze kusema chenye huyu mtu anasema kwa ndimi. Wewe kama mpepo ameingia hapo, anafurushwa asikanyage kwa huo mlango. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunataka hapa, yaani mtu akiingia hapa anakuta mazingira ni kama yamebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kama ule dada alisema, aliomba kwamba apewe kanisa la kuingia. Akapewa makanisa mangapi? Superpower ikiwa ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijui hiyo akasema hii kanisa la pili liko mbali. Kwa hiyo karibu ile kanisa ambalo liko karibu ni Superpower. Ndio Jumapili mlimuona hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na alikutana na mshirika akaanza kumgombeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio Sunday.
Hapo awali.
Hapa awali alikutana na mshirika akaanza kumgombeza.
Si mara moja.
Si mara moja. Oh. Haleluya. Sasa angalia, sisi tuko hapa Superpower, mtu hajawahi shiriki hapa, anagombeza mshirika huko nje. Nyinyi mnaenda kanisani kuchelewa, masaa yenu ya kuanza ibada ni saa 3. Mnafanya nini nyumbani? Wewe mtu si mshirika wa Superpower, ananisaidia kazi huko nje kuwafurusha. Unajua ukiwa rohoni, roho anakusaidia.
Rohoni.
Sababu ukiongea unasema mchungaji naye anasema sababu ako hapa karibu. Sisi tutakuja saa 5. Bwana Yesu asifiwe. Mnakuta mtu anawagombeza huko kijijini. Na mimi simjui, Jumapili ndio nilimjua. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili ndio nilifanya nini? Nilimjua. Ndio mjue Roho Mtakatifu anataka saa 3 ndio huo umechelewa.
Tatu. Ibada ina.
Kwa hiyo itakana tuje saa 2 na madakika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa utii mchungaji, itabidi utii Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua tukisema, unajua mchungaji anaweza sema kitu Ukaona yeye huyu ni mchungaji anasema, kumbe ni Roho Mtakatifu amemwambia sema. Kwa hiyo hapa Roho Mtakatifu inasemekana saa 3 kamili. Ukifika pale na dakika 5, Roho Mtakatifu anasema hujafika. Bwana Yesu asifiwe. Na utajuaje hujafika kanisani? Hiyo swali nataka hiyo swali nijibu kabla hamjamaliza. Utajuaje wewe hujafika kanisani?
Sababu malaika akifika asubuhi haupo.
Haleluya.
Sasa akiandika, akipata ujumbe hakuna mtu mwenye anaupokea. Sasa ukifika saa 4, yeye malaika alikuja basi akapata kanisa liko empty akaenda.
Ehe.
Sasa tutapata ujumbe wa hiyo siku.
Na utajuaje hujapata ujumbe wa hiyo siku? Bwana Yesu asifiwe. Sikiza, ukichelewa vile malaika amesema saa 3 kamili, ikifika saa 5 dakika 5 kuna wale watakuwa wameshaandikwa. Wewe ukitoka kule ukija kuchelewa, unaweza ukafika kanisani, sifa tunasifu vizuri, lakini wewe chenye kinahubiriwa hakitaingia katika nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani utakuwa tu uko huko.
Uko kimwili.
Yaani uko huko, wewe ndio kutoka uende nje kidogo, usimame, urudi ndani, uangalie watu wakiomba, hata wewe unashindwa nitaomba nini. Unaanza kuangalia juu chini. Halo, unashindwa nitaomba nini? Kwa sababu unajua Roho Mtakatifu hajakuandika jina. Halo.
Amen.
Kama Roho Mtakatifu amesema sisi saa 3 pale, wewe Roho kama hajakuandika jina, hata ukijaribu kuomba unasema maneno inaisha, ukiangalia watu bado wanaomba. Sema jamani, watu wanatoa wapi maneno? Unajikata kutafuta tena, unaanza, unamaliza, unasema, mbona tena watu wanaendelea kuomba? Mbona mimi bado sija? Tena unakaa yaani hivyo, yaani utakuwa wa kupapasa papasa. Sababu unajua Roho Mtakatifu hajakuandika jina. Haleluya.
Amen.
Nafikiri kuna mmoja wenu alijikuta kwa hiyo shida. Yaani unaomba unakuta, yaani wewe unafikiri ndio umeomba, ukimaliza unakuta bado watu ndio wanaendelea, unashindwa kwani kunaendaje? Na unaanza tena. Unajua Roho Mtakatifu hajakuandika. Sasa yeye chenye unafanya unajilazimisha. Si nitumie lugha gani nzuri? Ni kama unajilazimisha kukaa hapo kanisani. Ndio maana unakuta ukiwa kimwili kabisa fulu. Sasa sisi tunahubiri, wewe uko kwa Facebook. Sisi tunafikiria unasoma injili kwa nini kwa simu. Kumbe uko kwa Facebook. Sasa ile tunahubiri kitu cha kuchekesha na wewe unacheka, ile picha iko kwa Facebook. Haleluya. Sababu malaika hajakuandika jina. Lakini hebu angalia tu katika wewe, kuna saa nyingine unakuja kanisani kukihubiria mpaka unaona, hey, leo nimesikia neno. Halo, hiyo saa ni malaika ameshakuandika.
Halo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uko katika ule mrengo wa watu wenye kubarikiwa. Uko kwa list. Na kama uko kwa list, utafinya tu benchi hapo. Mchungaji atang'ang'ana, hata wewe ndio utakuwa macho, utakuwa unasema imeni nyingi kabisa. Na kama hautakuwa macho, wewe ndio utakuwa wa kusinzia, sababu hujaandikwa jina. Mhubiri anahubiri na wewe ndio unasinzia na kuangalia saa.
Na ulichelewa kuja huku unaangalia saa.
Na ulichelewa kuja, umekuja saa 5. Ukikaa tu mpaka saa 6 ni saa moja, unaanza kuangalia tutatoka kanisani saa ngapi. Haleluya.
Amen.
Umeweka hapo mlima wa Kilimanjaro ndio unakusumbua, utaenda kufua. Halo. Sasa ukiwa kanisani wewe unafikiria ule mlima vile utapambana nao. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Sasa tung'ang'ane saa 3 kamili. Huo umefika wapi? Hapa.
Yaani saa 2 mtu anaanza safari. Kama unatoka mbali.
Haleluya. Kama malaika, kama Roho Mtakatifu ndiye amesema, tena hajasema kwa mtu hapa. Angesema kwa mtu hapa mngesema, huyu dada ametuona
Nyingi.
siku nyingi. Sasa yule aliyeonyeshwa anajuaje kwamba tunachelewa?
Anajuaje tunachelewa? Na ndiye aliambiwa hii kanisa ndio kanisa yenye yeye anaweza akashiriki. Alafu anaambia na ile kanisa wanachelewa, wanaingia kanisani saa 5. Haleluya. Na ndio maana ile siku niliwauliza, umekuja saa 5, tuweke masaa 4. Unakuja tunatoka hapa saa 9, saa 10. Watu wanatushangaa. Lakini tukija saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, nitakana tuwe tumeshamaliza mambo ya ibada. Masaa mangapi? 4. Saa 7 kamili. Kama utatoka hapa kuchelewa, iwe ni wewe mwenyewe umependa. Watoto wasikusumbue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndio utajua Roho Mtakatifu ameandika. Na tukitii tuanze kukanyaga pale saa 3 kamili. Wacha wale ambao wameandikwa kazi lazima waripoti kazi ndio waje. Hao ni tofauti. Mungu anajua. Anajua sababu anatafuta riziki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa wewe ambao unaamka tu nyumbani na hiyo siku kutoka asubuhi mpaka jioni utashinda nyumbani. Suje kanisani hata saa 1, alafu tutoke saa 7 uende ufue ukule lunch vizuri ushibe, alafu uondoe ule mlima wa Kilimanjaro. Wote.
Hawezi isha, kupunguza.
Haleluya. Tumeelewana? Mungu atusaidie. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Oh.
Nimekukimbilia ewe Bwana,
Nisiaibike milele daima.
Oh, nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Oh.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Oh, milele, oh, milele, oh, milele, oh, milele, oh.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele daima.
Oh, milele, oh, milele, oh, milele, oh, milele, oh.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Oh, milele, oh, milele, oh, milele, oh, milele, oh.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Baba uliyeziumba mbingu na nchi, wewe ni kimbilio tegemeo la maisha yetu. Umekuwa mwaminifu, umekuwa mlinzi. Tunalitukuza jina lako, tunasema ni asante. Angalia sana wakati huu umetufundisha neno. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako. Naomba ukatupe hekima na maarifa na ufahamu wa kujua neno lako zaidi. Baba, ni asante kwa maana utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Mungu awabariki. Na ukienda, endelea kuombea ubatizo wako na vile unataka Mungu akufanyie. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atawasaidia wote.